Sasa hapa kila mtu hapa anafahamu kuhusu freedom of information. Siwezi nikaanza nika preach nyinyi mnaelewa kitu gani kuhusu uhuru wa habari. Sasa mimi huwa nasema kitu kimoja tu, siwe kama wale mashehe au wachungaji ambao wanasema kwamba fuateni ninayoyasema, lakini acheni yale ninayoyatenda. If we believe kila mtu ana right to freedom of information, tusisahau pia na watu wenye ulemavu wana the same right to freedom of information. Sign language kwenye TV zetu, kwenye matukio muhimu. Progress iko vipi? Wengine wanafanya, wengine hawafanyi, wengine ni kama homa za malaria hivi, siku akiamua wanaweka, siku akiamua hawaweki. Sasa siku zote tunasema kwamba watu wote ni sawa. Hapa waziri mamlaka ya kutoa government notice na kuweka muda. Sasa kwa sababu wengine wameshaanza, I take this opportunity kuambia nafikiri hiki kifungu kiwe complied with, kwa sababu ni matakwa ya sheria. Tusipofanya hivyo tunakinzana na hii sheria, lakini tunakiuka pia matakwa ya kikatiba ya mtu, watu haki sawa, sababu kuna watu watakuwa wanapata information wengine hawapati. Na bahati nzuri hii nakwambia tu ni zile educational programs na zile programs zingine zenye national event. Kwa hiyo hakuna ugumu. Nikiangalia media houses zilizokuwa hapa, wengi wamefanya investment, wengine wanajigamba wana studio bora, wana magari bora ya matangazo, wengine wamepata brand houses, nini super brand etc etc. Sasa kama such investment was made possible, ina maana excuse ya kusema kwamba ni vigumu kutafuta sign language interpreter haipo.